Katika maadhimisho ya miaka 10 ya kukuza kutetea watetezi wa haki za binadamu na nafasi ya kiraia Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewahakikishia watetezi wa haki za binadamu kuwa serikali itafanya kazi pamoja nao.
Ukichukua neno watetezi wa haki za binadamu ni maneno mazito, lakini pia yanabeba majukumu makubwa na shughuli zake ni nyingi. Hasa ukichukulia tafsiri pana ya neno haki za binadamu. Naelewa kwamba mtetezi wa haki za binadamu anaweza kuwa mtu binafsi, shirika au taasisi. Hivyo, kutokana na matakwa ya tamko la Umoja wa Mataifa la watetezi wa haki za binadamu la mwaka 1998 na ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ina jukumu na kwa kweli ni mtetezi mkuu wa kulinda haki za kijamii, haki za binadamu na haki za watu. Kwa hiyo mlichosema kwamba nimefanya kazi kubwa leo ndani ya mwaka mmoja, ilikuwa ni kazi ya kutimiza matakwa haya, kulinda haki za watu katika nyanja mbalimbali, kuhakikisha wanapata afya, huduma za afya zilizo nzuri, kuhakikisha wanapata elimu njema, kuhakikisha wanapata maji ya kunywa, haki zote zile za matakwa ya msingi, lakini haki nyingine jinsi tunavyokwenda kwenye ngazi za maendeleo.
Kwa upande mwingine, Rais Samia Suluhu Hassan amewataka watetezi wa haki za binadamu kutoa elimu kwa umma, kutambua wajibu na haki zao, sambamba na kuyafanyia kazi maeneo mengine kama vile tatizo la ubakaji kwa watoto.
Ndugu zangu, mtetezi mkubwa wa haki za binadamu ndani ya Tanzania ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo serikali ndio inaitekeleza. Ndiyo sheria mama ambayo ina haki zote za wanadamu wanaoishi Tanzania. Swala langu kwenu, je, hawa wanadamu tunaowatetea wanaijua hiyo katiba? Na nataka niache kazi kwenu katika eneo la elimu kwa umma, muifanye kazi hiyo, kuelewesha watu waijue katiba yao, kwa sababu wanapodai haki lazima wajue na wajibu wao. Kwa hiyo haki ziko kwenye katiba na wajibu, wakieleweshwa vizuri watajua wajibu wao nini kikatiba. Nataka niwasihi kuendelea kufanya kazi zenu kwa bidii na kutekeleza shughuli zenu kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu.
Aidha, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa ya kusimamia vyema haki za binadamu katika serikali yake, hivyo Wizara ya Katiba na Sheria itafanya kazi bega kwa bega na watetezi wa haki za binadamu.
Rais, tangu serikali yako ya awamu ya sita imeingia madarakani, mambo ambayo umeyafanya katika eneo hili la haki za binadamu ni makubwa mno na yamithiliki. Toka siku ya kwanza umeonyesha kwa maneno na kwa vitendo kwamba wewe sio tu rais, sio tu mama, sio tu amiri jeshi, lakini ni mtetezi namba moja wa haki za binadamu Tanzania. Rais, niliongea nao jana, niruhusu niseme tena, tunapopigania haki za binadamu ni muhimu sana kuzingatia Utanzania wetu. Sisi ni Watanzania, tuna upekee wetu. Ni nchi yenye serikali mbili, ni nchi yenye katiba mbili, ni nchi yenye tamaduni zake, ni nchi yenye imani zake. Kwa hiyo tuzingatie misingi hiyo ya Utanzania ambayo Mwenyezi Mungu ametutunuku.
Naye mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Wakili Onesmo Olengurumwa amesema watetezi wa haki za binadamu wanatambua mchango wake nchi nzima katika kusimamia haki za binadamu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi tulizozifanya nadhani kwa kufupisha muda zitaelezwa kwenye taarifa ambayo utaizindua utakuwa nayo. Tumefanya kazi kubwa sana za kuhakikisha hawa watetezi wanafanya kazi zao vizuri, lakini wanajengewa uwezo ili waweze kufanya kazi zao vizuri za kufanya kazi za utetezi hapa na pale. Tunatambua kabisa changamoto ni nyingi kwa watetezi wa haki za binadamu, hasa wale wanaofanya kazi pembezoni. 70% ya wanachama wetu wako pembezoni kule mashinani, Na uwezo wao wa kufanya kazi kutetea haki za binadamu ni mdogo, wa kutafuta rasilimali, lakini hata uelewa. Sisi mtandao kwa miaka 10 tumewafikia zaidi ya wanachama au watetezi wa haki za binadamu ambao sio wanachama zaidi ya 4,000 kwa mujibu wa taarifa yetu. Kwa hiyo kazi yetu kwa miaka hii 10 imekuwa ni kujenga wale ambao wanatetea haki za binadamu. Haki za binadamu haziwezi kutetewa kama wale wanaopaswa kutetea haki hizo hawawezi kufanya hizo kazi. Lakini pia katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio maana leo tumefika hapa na wewe uko hapa, tumefanya kazi hii kwa miaka 10. Kwa miaka 10 tukifanya kazi kubwa ya kuhakikisha watetezi hawa wanaunganishwa na vyombo vyetu vya kiserikali.
Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamisi Ramadhani amesema kuwa watetezi wa haki za binadamu Zanzibar wameisaidia mahakama katika kufanya maboresho.
Zinaisaidia watetezi wa haki za binadamu, basi wawasaidie ili wapate kutusaidia na sisi katika kukabiliana na matatizo ambayo katika kuboresha mahakama yetu na kutatua ili kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinatamalaki katika mahakama zetu. Baada ya kusema
Rais Samia Suluhu Hassan amekabidhiwa tuzo ya heshima na watetezi wa haki za binadamu kwa kutambua mchango wake katika kipindi cha mwaka mmoja kwa kusimamia vema haki za binadamu. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.